Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Naam, ni wakati mwingine tunakutana ndani ya PMTV kuendelea kuyazungumza yale yote kimichezo, na kama ilivyo kawaida yetu, endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama PMTV, ambapo sisi tunakuambia tumekaa kiburudani zaidi. Ikiwa leo ni siku nyingine tunaanza kuangaza yale yote ya kimichezo yanayoendelea katika anga zima la kimichezo. Tumeweza kushuhudia michuano ya kimataifa klabu bingwa barani Afrika, lakini kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo wawakilishi kutoka hapa nyumbani Tanzania Simba na Yanga wamekwisha timiza michezo yao ya kwanza, kutoka huku Yanga ambaye ilitangulia na kutoka kupoteza alama zote tatu, ambaye amedondosha katika dimba la nyumbani, lakini Simba yeye amebakia na alama zake tatu katika kundi lake dhidi ya FC Bravo kutokea kule nchini Angola. Nipo na Hans Raphael, miongoni mwa wadau wa soka na wachambuzi nguli kabisa kutokea hapa nyumbani. Nataka nimsikilize hapa namna gani ambavyo yeye wiki ilikuwa ya namna gani, namna gani ambavyo tunaangaza vilabu vyetu hapa nyumbani Simba pamoja na Yanga kuelekea safari yao ya michezo ya mbele. Tunafahamu wote wawili hawa wana safari kuelekea kule Algeria, kila mmoja kwa ajili ya kwenda kukamilisha michezo inayofuatia. Mimi naitwa Kaina, endelea kubaki na sisi hapa tukayangaze kwa pamoja. Yapi ambayo unatamani kuyasikia, utadondosha comment hapo chini kwa ajili ya kuendelea kwa uzuri zaidi. Lakini PMBet wanaendelea kutupa tabasamu, ni www.pmbet.co.tz. Karibu tuzungumze na Hans Raphael. Hans, Hala Madrid.
Real Madrid mpaka iniue.
Kwema? Mpaka kuwe.
2-0, lakini bado na uzi navaa.
Wanasema kuna mtu bwana yupo nje mnamlilia sana arudi leo kesho.
Vinicius Junior. Of course ni mchezaji muhimu sana, lakini kama ameumia utafanyaje? Tulitarajia Mbappe atubebe, lakini naye tia maji tia maji.
Mnamsubiri arudi.
Tunamsubiri tu.
Kwema, lakini hali ya hewa inasemaje?
Fresh. Hali ya hewa iko poa kabisa 100% ya.
Soka linazidi kuchukua nafasi yake, tumeanza kupata ladha michuano ya kimataifa, tumeanza kuona walitangulia Young Africa, lakini wakaja Simba. Ilikuwa ni wiki ambayo ya ushindani na watu wengi tulitegemea mengi zaidi kwa wawakilishi bendera ya Tanzania hapa nyumbani. Kipi ambacho umekitazama, ulichokitarajia umekiona?
Nilichokitarajia sijakiona. Nilitarajia Yanga ongeza kushinda dhidi ya Omdurman, ingawa nilijua mechi itakuwa ni ngumu zaidi. Lakini kwa bahati mbaya wamefungwa magoli mawili na inawezekana zingefika hata 4 kwa sababu walikuwa hovyo kweli kweli, walikuwa na mchezo mbovu, wachezaji hawakucheza vizuri, tactically mwalimu wao mpya naye hakuwa vizuri. Kwa hiyo walivuna kile ambacho walikipanda. Binafsi mimi nilitarajia mwalimu mpya ameingia, wachezaji wata step up, watasahau matokeo ya mechi mbili za ligi kuu dhidi ya Azam na Tabora, wataperform ili kumimpress mwalimu kuingia kwenye kikosi cha kwanza na Yanga watapata ushindi, lakini imekuwa ni tofauti. Wamefungwa magoli mawili na mechi imemalizika kwa ya.
Umemzungumzia mwalimu, pengine ni mchezo wake wa kwanza, lakini ni muda wake mchache toka ajiunge na klabu ya Young Africa, amekutana na mchezo wa kiushindani wa kimataifa. Ilikuwa ni muda sahihi pengine kuangalia kipi ambacho amekiwekeza kwa wachezaji wake.
Unajua hata Gamondi naye hakuhitaji muda mrefu. Gamondi aliingia pale pale, tunaiona identity yake, anacheza heavy metal football, watu wanakimbia, Yanga ikipoteza mpira wana press, tunaiona Yanga ya Gamondi ile pale inataka kucontrol games, umeona Tumeona mara kadhaa watu kama kina Juma Mgunda wanakabidhi wa timu pale pale, wana step up. Tena ni Simba ambayo mbovu kabisa ya Benchika. Mgunda anaingia pale pale, timu inaanza kushinda, ina perform. Kocha inawezekana usibadilishe vitu vingi, lakini lazima tuone mabadiliko kwenye kikosi chako. Kwa hiyo lazima tukiri kwamba Ramovic ameanza na mguu mbaya. Na Simba na Yanga hazinaga uvumilivu. Yaani lazima ajijue, ajitathmini amekuja kufanya nini. Akiendelea kuzingua watu wanamnyoa, haijalishi ni mwezi au wiki mbili. Watu wanataka matokeo papo kwa hapo. Kwa hiyo hilo inabidi alijue.
Ndio.
Yeah.
Wale wameanza kuanzisha hizi drama kwamba mwalimu ni mdogo sana kuliko timu.
Historia inaonyesha hivyo kwamba mwalimu ni mdogo, hajawahi kushinda kombe lolote. Mwalimu hajawahi kucheza mechi za kimataifa kama Champions League. Kwa hiyo ni mdogo, huo ndo ukweli, lakini udogo wake hauondoi kwamba ana mbinu.
Amezungumza mwenyewe.
Ni mwalimu kijana ambaye ndo kwanza ni kocha mchanga. Kwa hiyo tunatarajia kuziona mbinu zake ambazo Yanga wameziona, lakini anatakiwa kuzionyesha ndani ya muda mchache, kwa sababu Amekuja katikati wakati mashindano yanaendelea, hana pre-season, hana nini. Na yeye ameikubali hii kazi akiwa anajua anakwenda kuchukua timu ambayo iko under pressure, timu ambayo ina mashabiki wengi, timu ambayo inatakiwa kushinda kila mechi inayokuja mbele. Kwa hiyo lazima ajue jinsi ya kudili na situation iliyokuwepo.
Sawa. Ansi, licha ya huo muda ambao mchache na namna ambavyo umezungumza, tukija kimbinu zaidi, namna ambavyo tumeangaza mchezo wake wa kwanza na namna ambavyo malengo ya Young Africa yanavyoangaza mbali ndani ya michuano ya kimataifa, tunaiona safari ya mwalimu Ramovic na pengine kufikia malengo ya Young Africa.
Mimi binafsi nadhani nisubiri kuona game na Namungo, nisubiri kuona mechi na MC Alger kwa sababu ndio mechi ambazo zinafuata. Binafsi mimi sikuona chochote katika game ya kwanza. Yes.
Utofauti wowote haujauona baina ya Ramovic pamoja na Miguel Gamondi?
Utofauti uliokuwepo ni kwamba Yanga ya Gamondi ilikuwa inataka kucontrol mechi kwa kuwa na pasi nyingi. Mimi pira la Gamondi nililipa jina la pira Joga Bonito. Ulikuwa unaiona sex football, watu wanagonga pasi nyingi. Tofauti na Yanga ambayo nimeiona juzi. Yanga ya Ramovic inaonekana hahitaji kuwa na pasi nyingi. Anataka zipigwe pasi 5 6, mpira umefika kwenye box ya timu pinzani. Inaonekana idea yake iko hivyo, anataka wachezaji wake wawe direct sana, kwa sababu juzi mpira wakati tunafika kwenye midfield kwa muda, mipira mirefu inapigwa wide, tayari Yanga wamefika kwenye zone ya timu pinzani. Kwa hiyo wako more direct, tofauti na Yanga ya Gamondi. Lakini sasa ukileta hivyo vitu vinabidi vifanye kazi ndani ya muda mfupi, timu ishinde. Kwa mimi binafsi nadhani kwa nimsubiri tu hizi mechi mbili nitaona.
Ndio utajua nini ambacho anacho, kipi ambacho hana.
Yeah, sure.
Sawa, tukiwaangalia Simba pia tumeweza kuwaona wao kwa upande wao wameibuka na alama tatu zote mbaki nazo dhidi ya FC Bravo. Mwanzo wao ni mchezo wao wa kwanza katika michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Tunawaangaziaje chini ya mwalimu Fadlu David?
Simba nao wamecheza hovyo, kikubwa ni alama tatu, lakini poor performance kutoka kwa wachezaji, poor performance kutoka kwa kocha. Hatukiona ile rhythm ya Simba ambayo tumeizoea. Walikuwa wanapoteza mipira hovyo na hususa kwenye final third. Chasambi jana hakuwa na mechi nzuri, poor decision making. Kapombe poor decision making muda wote, cross hazina macho. Mkwala mbele ni kama alikuwa anarukaruka. Tumeshindwa kuiona ile rhythm ya Simba, lakini kikubwa point tatu zimefanyaje? Zimepatikana.
Zimebaki.
Sasa nashindwa kuelewa exactly kama Fadlu hakuwa study vizuri Bravo, kulikuwa kuna element of surprise au ilikuwaje? Kwa sababu sikuona Simba kama walikuwa wana option ya pili na ya tatu baada ya option ya kwanza kufeli. Yeah.
Kwa hiyo wachezaji jana hawakuwa kwenye ubora, ni jana tu ama wachezaji wa Simba bado hawajafikia kwenye ushindani mkubwa wa michuano ya kimataifa kama challenge waliyopata dhidi ya FC Bravo siku ya jana.
Unajua kuna mechi ambazo Simba msimu wamecheza vizuri. Mechi na KMC walicheza vizuri. Mechi walishinda hapa nyumbani dhidi ya JKT
I mean Tabora,
ya Tabora. Kuna mechi hapa walishinda goli 4 hapa.
Fountain Gate, Fountain Gate ya kimataifa ama ya ligi kuu.
Ya ligi kuu.
Kuna KMC, kuna Fountain Gate ya mwanzoni kabisa walishinda goli 4.
Ya. Kuna mechi ambazo wamekuwa wanacheza vizuri, lakini mechi za ugenini ndo zimekuwa zinawapa shida. Shinda moja, moja bila, moja bila. Kwa hiyo Simba nao wamekuwa na ups and down this season, lakini kinachowabeba ni matokeo. Kwa hiyo Mwalimu Fadlu anatakiwa kuangalia timu kubwa kama Simba, wao wanachotaka ni matokeo na mpira mzuri. Performance ina matter sana. Unaweza kushinda goli 3 lakini kama mpira ueleweki bado tu watapiga kelele. Ndio tofauti wa timu ndogo na timu kubwa. Kwa hiyo kwenye issue ya performance nadhani inabidi aangalie vizuri. Kinachonifurahisha zaidi kwa kocha wa Simba ni rotation anayoifanya. Nataka ukifanya kikosi kuwa kipana. Leo Chasambi, kesho Kibu, kesho kutwa Barua, kesho kutwa utamuona sijui nani. Wachezaji wote wana rotate. Hiyo ni nzuri zaidi. Lakini cha msingi lazima ajue ku maintain performance ya timu kila itwapo leo. Vingine tofauti tayari watu washaanza kusema Gamondi yuko mjini hapa. Unaweza ukaiona pressure ya game moja,
Yuko mjini, yani akielekea wapi? Anafanya nini?
yani kwamba bado yuko mjini Gamondi, kwamba yeye kama hataki kazi watu watampa Gamondi.
Okay.
Pressure tayari hiyo.
Anapewa mwalimu.
Kwani Bongo wanajua hilo? Hawana undugu wao.
Kwani yupo mjini kwani Gamondi? Si tumeona tayari ameshaondoka.
Wewe umeona picha, umeona uhalisia.
Kumbe ni picha tu zinadanganya.
Hizo ni picha tu bwana. Na hizo picha inawezekana amepiga Amani Ndimbo hapo.
Uwezekano wa Miguel Gamondi pengine kugeuka wekundu wa Msimbazi itakuwa na msaada gani kwa upande wao, ama ni faida kwao?
Na inabidi waendelee kumwamini Fadlu, bado ni mwalimu mzuri, tayari tunaona identity yake, anajitahidi kukifanya kikosi kuwa kipana, anaongoza ligi kwenye group ameshinda. Waendelee kumwamini, anahitaji muda, miezi mitatu bado haijafika. Waendelee kumpa muda, waendelee kumpa muda. Kuna wachezaji wanakuja Januari, kuna akina Mpanzu wanaingia. Inawezekana tutaiona Simba ambao ni bora. Sasa hivi Simba wasifikirie issue ya kumfukuza kocha. Waendelee kumwamini. Yeah.
Mchezo wake wa kwanza pia katika michuano ya kimataifa, na licha ya kuomba muda wa kutengeneza timu yake, tunaona yale ambayo yenye utofauti mkubwa kwenye ligi, yupo nafasi ya juu na tunaona sasa hivi mchezo wake wa kwanza kwenye kundi ameshinda pia. Ni mwalimu wa namna gani na pengine malengo ya Simba kufikia pale ambapo wanapataka tunayaona?
Ni mechi ya tatu ya kimataifa. Unajua alimtoa Tripoli, eh? Mechi mbili.
Yeah, Ahli Tripoli nyumbani na away.
Ya ugenini, ya mechi tatu. Well, nadhani ni kocha kijana ambaye anajifunza. Ni kocha ambaye anataka kuthibitisha ulimwenguni kwamba naye ni kocha mzuri, kwa sababu amewahi kuishusha timu daraja akiwa kama kocha mkuu, sio CV nzuri, lakini amewapa ubingwa Raja kama kocha msaidizi, tena unbeaten. Kwa sasa hivi ni muda ambao watu wanataka kumuona akiwa kama kocha mkuu, anaweza kuachieve nini mbele ya timu kubwa kama Simba, mbele ya ushindani wa Simba, I mean ushindani wa Yanga na Azam. Kwa hiyo anahitaji muda, kwa sababu kila mwanadamu anahitaji muda ili kuweza kuonesha alichokuwa nacho. Nadhani Mpanzu akiingia kikosini Januari, pia ukafanyika usajili wa wachezaji wawili kama ambavyo wanataja, namba 10 na holding midfielder mwingine, I think Simba atakuwa poa.
Asi, kuna kelele kuhusiana na Prince Mpumelelo Dube. Tumeona mchezo wao wa mwisho, aliyekuwa ni mchezaji ambao mwenye hadhi ya siku hiyo, lakini hakuwa kwenye ubora mkubwa zaidi ule ambao watu wanategemea kuona kutoka kwake Prince Dube. Ni kweli tunaona kushuka kwa kiwango kwa Prince Mpumelelo Dube?
Kijana amechuja sana. Kijana amechuja, lakini ninachokiona Dube sio mchezaji mbaya. Lakini Dube si aina mchezaji ambaye anaweza kumeza pressure.
Kwa anaathirika na pressure za mashabiki.
Yeah, pressure imemmeza kiukweli. Pressure. Unajua ni watu wachache ambao wanaweza kumeza pressure. Ila kuna wengine maneno yakishakuwa mengi wanatoka mchezoni. Na Dube Day ni kama walikuwa wanamchimbia tena shimo jingine, kwa sababu matarajio yalikuwa ni makubwa. Wachezaji wote ambao wamepewa hizo siku wameperform. Max kaperform, Aziz kaperform, Pacome kaperform. Ilikuwa ni zamu yake. Kila mtu anatazama. Pressure imemmeza, mechi ni ngumu, timu imecheza hovyo. Kwa hiyo yani na yeye amekuwa sio tena mchezaji ambaye wanayanga walimtarajia. Kinachonishangaza zaidi, Prince Dube hana tena stamina. Hata kucontrol mpira hivi unamshinda sasa hivi. Anadondoka tu mwenyewe. Sasa sijui ni vitu gani ambavyo vinamsumbua, lakini mimi ninachokiona cha kwanza, pressure imemmeza.
Lakini ni mshambuliaji wa namna gani kwako? Pengine katika listi ya washambuliaji bora, yeye yupo namba ngapi kwako kwa upande wa nyumbani hapa Tanzania?
Dube ni runner mzuri. Runner mzuri, anafanya movements kwa kila wakati, lakini narudia hii kauli, hajawahi kuwa clinical finisher. Hajawahi. Dube sio. Yaani Dube anahitaji nafasi 4 kufunga goli 2 au 1 au na zote akakosa. Hajawahi kuwa clinical mbele ya goli. Hiyo ni weakness ambayo uko nayo toka Azam. Kilichokuwa kinatokea ni kwamba alikuwa ana perform vizuri kwenye mechi kubwa. Kwa hiyo akawa anaonekana, lakini ajiangalie. Mimi siwezi kumrate sasa hivi, sijui kumweka namba ngapi, kwa sababu sasa hivi mwalimu ana perform kuliko yeye, unajua. Mzize ana perform kuliko yeye. Lakini tukiweka class mwalimu na Dube, nani bora? Ni Dube. Lakini kwa sasa nitashindwa kumrate kwa sababu ana underperform. Mimi nimweke wapi? Mchezaji anashindwa na control mpira, mimi nimweke wapi?
Huwezi kaenda naye.
Hapana.
Dirisha dogo linakuja la usajili, pengine labda Hansi, kwa mtazamo wako unavyoangaza Young Africa sasa hivi inatazamwa kama timu ambayo inahitaji marekebisho sehemu mbalimbali kutokana na wachezaji wao baadhi kutokuwa katika ubora ule ambao watu wanautamani kuona. Sehemu gani ambazo pengine kwako ni kama maoni tu na unavyotazama zinapaswa ziangaliwe kwa ukubwa zaidi upande wa Young Africa?
Yanga wanahitaji center back mwingine mzuri wa kigeni.
Ambaye atakuja kuwapa changamoto Jobu na Baka. Yeah.
Kuna Mwamnyeto pia lakini.
It's not good enough.
Ameisha au?
Amechuja. Huo ndo ukweli.
Afai kubakia pale ama wa challenge wa kina Baka na Job.
Unajua kuna muda anapewa nafasi afu performance yake huielewi. Kwa hiyo nadhani Yanga wanahitaji center back mwingine wa kigeni.
Ndio.
Lakini pia nikiangalia position nyingine, Yanga wanahitaji a pure defensive midfielder. Khalid Aucho amechoka.
Khalid Aucho.
Amechoka. Mchezaji mzuri sana lakini amechoka. Na akikosekana Yanga wana struggle. Kwa hiyo inabidi waangalie kupata defensive midfielder mwingine wa level ya juu. Lakini pia sehemu nyingine Yanga wanataka kupata out and out winger.
Winga.
Winger ambaye anajua kukumbatia mstari. Yes, anajua muda wa kuingia ndani, anajua muda wa kuwa wide. Yanga wako na inside forwards wengi, Pacome, Max, hao wote ni muda mwingi sana wanaenjoy kuwa kwenye half space. Nadhani kuna games wanahitaji kuwa na mawinga wa wide. Wazungumza watu kama akina Makabi Lilepo. Yeah, I think.
Kwa winga na
Lakini pia Yanga wanahitaji a real number 9 kwa sasa. Kwa hichi kinachoendelea kwa Dube, Jean Baleke, wanahitaji namba 9 mwingine, no doubt. Huo ndio ukweli.
Mzize yupo pale lakini.
Nadhani ndio mchezaji wao bora mbele kwa sasa. Lakini naye kwa msimu wa kupiga goli 20.
Kwa hiyo
Yeah.
Mzize, Dube, Kennedy Musonda pamoja na Jean Autos Baleke. Uingize mmoja utoe mmoja kati yao, unamtoa nani?
Tamuondoa Baleke.
Baleke.
Yeah, naondoa mapema kabisa.
Takwimu ama ubora wake hauridhishi useme.
Sasa kama kocha aliyekuwepo ampangi na aliyekuja ampangi, sasa wewe utahoji nini? Na wao ndo wanamuona kwenye uwanja wa mazoezi. Tamtoa ambaye hachezi. Afadhali Dube anadondoka uwanjani. Baleke hachezi.
Ansi, una Diarra, una Pin-Pin Camara upande wa goalkeeper. Kwako unaondoka na yupi?
My friend, Diarra ni another level. Yaani Diarra ni mwalimu wa magolikipa wote nchi hii.
Djigui Diarra.
Kwani amefanya nini?
Amekuwa na ubora mkubwa sana Pin-Pin Camara, pengine labda watu wakasema ni muda sasa wa kumpa nafasi ya kwanza kwake kwa ubora dhidi ya Djigui Diarra.
Nafasi ya kwanza wapi?
Yaani mwenye ubora zaidi.
Kwamba ni golikipa bora nchi hii?
Mwenye wa kisasa.
Magolikipa wote wa kisasa na wote ni bora. Mimi sijaona kosa moja kwa moja. Unajua Diarra anatafsiriwa kwa sababu alipigwa tobo. Unajua aliyempiga tobo ni nani? Ni Koulibaly.
Mwalimu
Yule Koulibaly ni balaa zito. Pale angefanya nini? Mimi sijaona kosa lake moja kwa moja.
Kwaona kuna makosa yatokea upande wa Young Africa kutokana na mpinzani waliokutana naye.
Aliyefanya makosa ni Ibrahim Bacca pale. Baka ndo alifanya makosa pale, sio Diarra.
Lawama zisiwe zake.
Wanamuonea tu Diarra wa watu.
Kwa hiyo Diarra na Kamara unaondoka na Djigui Diarra.
Diarra my friend, Diarra yuko top miaka 3 sasa hivi.
Sawa, swali langu la mwisho Hansi, sorry, pengine labda tunavyoangalia sasa hivi ligi sasa. Simba yupo juu kileleni. Msimamo wao ni kwamba licha ya kujipanga lakini ubingwa wanauona kama unaelekea kuupata. Unaliona hili kwako?
Ligi bado ni ngumu. Sijajua Yanga watarudi vipi, lakini ligi bado ni ngumu. Kinachonionyesha ligi ni ngumu, Simba nao bado hawajajipata kwa 100%. Yanga wana experience ya kuchukua ubingwa miaka 3. Kwa hiyo ligi bado ni ngumu. Wiki mbili zilizopita, tatu sijui nne, Yanga alikuwa kileleni kwa tofauti ya alama 5. Leo Simba yuko kileleni kwa tofauti ya alama 4. I think unaweza kuona mwenyewe.
Lolote linaweza likatokea.
Unaweza kuona.
Haya bwana, huyo ni Hans Rafael, tumezungumza naye hapa kuangalia yote ya kimichezo ambayo inazidi kuendelea huko. Lakini endelea kusalia ndani ya PMTV kwa yote ambayo tunakusogezea kwa kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele, utaweza kuwa kwanza kabisa kujipatia yote ambayo sisi tunasogeza kila muda, kila wakati. Sitaacha kukumbusha kwamba una nafasi kubwa ya kubashiri ndani ya PMBet, ndani ya Super Royal Sport. Lakini wajanja hawabashiri peke yao. Kuna michezo ya kasino ndani ya Royal Plus. Unajua kuna msingi wa kuondoka na Pesa pamoja na ushindi, lakini kuna furaha ya kujishindia zawadi nyingine tofauti na pesa. Kuna gari Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail. Ni wewe tu sasa hivi kujiunga ndani ya www.pmbet.co.tz ama nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Shukran sana Amani Ndimbo, naye pia utampata hivyo kupitia kurasa yake ya Instagram.